Mfalme Uzia alikosea kitu kimoja, aliingilia madaraka ambayo si ya kwake. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 26 hiyo kuanzia mstari wa 18 utaona wakati makuhani walikuwa karibu makuhani 80 wapo hekaluni. Kazi ya kuhani zinajulikana, waliotoka katika kabila la Lawi, kazi yao ni kuingia patakatifu patakatifu, kufukuza uvumba, kuombea watu, kupatanisha watu na Mungu. Sasa huyu mfalme Uzia, kutokana na zile sifa za nje, tuashumu tuseme kama Uzia alikuwa ndio rais sasa. Kwa mfano rais akija hapa hawezi kamwe kuingilia kazi za padri, hawezi. Akija hapo hawezi kuanza misa kabla sijaja, kabla padri hajaja. Aje na kuona nino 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 nino. Akija akae hapo asubiri niende sakristi nikavaa. Huo ndio ukuu. Aje sio waziri mkuu amekuja kwa sawa, lakini akija subiri padri aende akavae. Hapo ndipo Mungu alipowanyanyua makuhani. Sasa wachana na hiyo, nimetoa mfano ili uweze kuelewa rahisi. Sasa huyu mfalme Uzia aliingia hekaluni kwa sababu yeye alikuwa ni mkuu sasa. Akaona jinsi makuhani wako karibu 80 wanaingia patakatifu patakatifu wakifukiza uvumba. Yeye akaagiza kwamba hata mimi naweza kufukiza uvumba. Kuhani mmoja akamzuia akamwambia, sio kazi yako, utaadhibiwa na Mungu. Akatumia madaraka yake akasema, nitafukiza uvumba. Akaingia, anataka akafukize uvumba na yeye. Alipoingia tu kukatokea tetemeko kubwa, akapigwa ukoma pale pale. Na kadiri ya sheria za Waisraeli, ukishapigwa ukoma unaondolewa kati ya jamii, unatengwa. Kuanzia pale madaraka yake yakaishia pale pale, akatolewa nje. Mtoto wake anaitwa Yotham. Yotham akachukua madaraka. Huyu sasa ndipo alipokaa katika ukoma mpaka akafa. Kipindi kile alipokufa mfalme Uzia, ndio somo linaanzia hapo. Uzia huyu ndio huyo sasa ambaye aliingilia madaraka ambayo hayamhusu. Ndugu zangu wapendwa, kabla sijaendelea na huu wito wa Isaya, nina ujumbe pia wa kumwambia padri kutoka baba. Sifa zinaua, sifa zinaua. Huyu mfalme alisifiwa, akatukuzwa, akasahau mwisho wa madaraka yake. Na wewe Baba Raymond, baba, utapajua mahali wewe ni paroko msaidizi, jua mwisho wa madaraka yako. Tambua kwamba mimi naishia hapa. Mambo ya kusema sisi mapadri wote tu paroko, kanisa linajua kwa nini limemchagua huyu awe paroko na wewe uwe msaidizi. Anza kwanza, jifunze, usikubali kuanzisha vita parokiani, usiingilie madaraka ambayo sio ya kwako, utapigwa na ukoma, ndugu yangu. Tulia, tulia. Kwa hiyo na wale wengine ambao kazini mnapambana na watu kwa sababu ya viherehere, mjue pia mwisho wa madaraka